Haya, tuingie viwanjani. Michezo ya shule za upili ya Brookside ya muhula wa kwanza iliingia siku yake ya pili hii leo katika kaunti ya Kisumu, ambapo timu tofauti zimejikatia tiketi ya nusu fainali, ikiwemo timu ya raga ya wachezaji 15 kila upande ya Upper Hill ya hapa jijini Nairobi. Mwanaspoti Joshua Makori yuko Kisumu Dala na hii hapa taarifa yake.
Katika siku hii ya pili, Upper Hill ilishinda timu ya St Mary's Yala ya hapa Nyanza alama 17-10 ndani ya kundi A na kujikatia tiketi ya moja kwa moja ya nusu fainali.
Hiyo kikombe tumeililia sana. Last year ilikuwa tuichukue, lakini few mistakes zenye number 10 alikuwa ana make. Tumeenda tumerudi Nairobi tumezifix, alafu sasa ndio hii tuko hapa.
Jana kuipiga Kwale 26-0 ilikuwaje?
Ni kujibamba tu, mkiset mind kujibamba, game inakuwa ya rahisi yenyewe tu.
Mwalimu, wameahidi hapa wanaendea kombe la pili na lazima wakupe, manake wanasema unawapa support kubwa sana.
Hiyo ni kweli, mimi ni mwanaspoti, naelewa wachezaji, naishi nao kama wanangu. Na mtoto akifanya vyema, mpe kile alichokiita, kitisha.
Kuhusu mpira kikapu upande wa kinadada ni kwamba mabingwa tetezi Butere kutoka magharibi mwa Kenya wameimarisha kampeni yao ya kuendea taji la nne katika historia. Butere wameingia katika nusu fainali baada ya kuandika ushindi mnono wa alama 105 dhidi ya 14 zao Takaba kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya.
First win yesterday and then second win today, a foot in the semis, but of course we want to finish as a number one in our pool so that we have a bit easier semis as we play on Friday.
Hii leo pia St Bridget's kutoka bonde la Ufa wameingia katika nusu fainali walipoishinda Olympic ushindi mwembamba wa alama 59-58.
Hakikisho letu kama sponsor ni kwamba pia tushafikiria beyond the national championships. Kwa hivyo tumeweka talent scouts in every field, all the venues, wajaribu kutuambia ni mwanafunzi gani ambaye amebobea kwenye kila game.
Nikidundadunda kutoka hapa uwanja wa Chuanuai cha Kisumu, niite mwanaspoti Joshua Makori.